Ningelipenda kuendelea na mada yetu juu ya imani na umuhimu wa mtu kuaminika. Nilisimulia kile kisa ambacho nilimsimulia mwandishi Maundu Mwingizi. Kwa kweli nimsimulia visa viwili. Sasa hiki ni cha pili. Hiki cha pili kinahusiana na bwana mmoja aliyekuwa akitembea bila yeye kujua kwamba kuna watu wamefanya jambo la kupanga la kumhujumu yeye na kumuondolea heshima yake. Sasa bwana yule wakati akitembea njiani akakutana, amevaa vizuri, mtoto anacheza kwenye dimbwi la maji, maji machafu. Mtoto yule akachukua kopo la maji machafu akamwagia yule bwana aliyepita na nguo zake nzuri. Alipoona amemwagiwa, yule bwana akaangalia tu pale alipochafuka kidogo kwenye suruali, akajifutafuta, akaendelea na hamsini zake, wanasema, na safari yake. Watu waliokuwa mbali walishangaa sana kwamba alifanya hicho kitu gani ambacho kilitakiwa kitokee pale. Kuna watu walikuwa wamejipanga, wanaume barazani, lakini kuna mwanamama naye alikuwa ameshavaa kibwebwe chake kanga. Walisubiri tu bwana yule angelimzaba vibao mtoto yule aliyemwagia maji ya machafu, angetokea mama yule na kibwaya chake na kanga yake kwenda kumsema, kumwambia kwa nini unanipigia mwanangu. Na bila shaka maneno yale yangemtia hasira yule bwana mwenye nguo zake nzuri aliyemwagiwa maji machafu, pengine naye angemzuru, angempiga mwanamama yule. Sasa pale wangetokea wale wanaume kwenda kumshughulikia, yumkini yule bwana angetoka pale pengine bila suruali. Sasa hiki kisa kinaonyesha ni namna gani mtu yule kuvuta subira na kuwa na uvumilivu, amejiami na jambo ambalo lingelikuwa shari kubwa, ya kusema ya nusu shari kuliko shari kamili, kwamba wale watu walipanga namna gani ya kumchafua, kumharibia heshima yake, kwamba mtoto yule alikuwa ametumwa tu afanye kitu kile, lakini malengo ya waliomtuma yule mtoto ilikuwa ni kumharibia heshima yake bwana yule aliyepita na nguo zake zilizokuwa nzuri. Kwa hiyo hadili ya jambo hili, kwa mara nyingine tena tunaona namna gani mwanadamu unatakiwa utunze heshima yako, na wakati mwingine kunakuwa na majaribu, na majaribu yale yanatakiwa utangulize hekima na busara kama ilivyofanywa na bwana huyu aliyemwagiwa maji machafu na mtoto barabarani. Shukrani sana